Niaje niaje, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa. Leo bado tumekuandalia mastori mob ndani ya ENEWZ. Na kama kawaida zinavyotuona hapa tuko fresh kabisa. Tuko strong, tuna energy ya kutosha kabisa ya kukupa zile story ambazo tuko nazo leo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Pia shout out sana kwao Serengeti Premium Light kwa kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hakikisha unapata Serengeti yako kwa shilingi 1500 tu za Kitanzania, then una enjoy wewe pamoja na marafiki zako. Hairuhusiwi kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Pia unaambiwa kunywa kistaarabu.
Of course, asante sana pia kwao Coca-Cola, endelea kuenjoy na kuonja ule msimuko wa Coca-Cola. Asante sana kwao pia na mashavu ambao wanatupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Story mob na story kubwa leo kwenye ENEWZ kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava pamoja na dunia ya mchezo wa kikapu Tanzania ni pamoja na Baraka the Prince amemzuia Najma girlfriend wake kushoot na modo wa kiume kwenye video yake mpya.
Amna, watu tu wangeondoa hizo fikra kwa sababu that's not what it is at all kabisa.
Lakini pia tunaiangalia safari ya nusu finali ya Sprite B-Ball Kings. At the same time, Aslay amekubali kuwa mnyonge kwa Beka Flavour.
Beka mimi ni mdogo wake cha kwanza. Alafu cha pili mimi sina ukubwa huo kwenye fani.
Stori zote hizo tunazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Thank you very much kwa ambao wanatazama show right now. Kwenye KKM leo tuko na story kutoka kwenye ulimwengu wa Bongo Movie katika wakongwe kwenye uigizaji wa filamu Tanzania na maigizo na vichekesho pia ni Mzee Majuto, si ndio?
Yes, kulikuwa kuna taarifa zilikuwa zinasambaa kwamba Mzee Majuto amefariki dunia, lakini watu wakawa shocked. Jamani, ni kweli hii kitu au vipi? Tulimwona juzi kati hapo Mboto alienda kwa Mzee Majuto akapiga naye selfie akiwa anaonekana kabisa yuko poa, lakini
Amerekodi video mwenyewe, amerekodi video na kuthibitisha kwamba hali yake ni nzuri kwa sasa, ameweza kuongea mwana bana na kusema kwamba sio vizuri of course kuzungumzia wenzako wamefariki na kati mwenzako yuko hai. So unaweza ukaitazama hii video, ni miongoni mwa videos ambazo zina trend kwa sasa, tumeweka kwenye KKM. Kwa wewe ambao ni shabiki mkubwa wa Mzee Majuto bana, Mzee Majuto yuko hai and he's still kicking, nategemea makubwa kutoka kwake.
Tulia, baba yangu amefariki, amefariki wakati yuko anadunda na ana miaka 78 mingine mbele. Hebu mwambie kwamba eti umekufa kweli au mzima?
Mimi mzima, subiri michango yenu.
Hebu mwambie kwanza wale ambao wanatangaza kwamba eti haupo.
Wewe ukitangaza yako basi ujue na mzee atatangaza nani. Wewe kaza kutangaza, lakini mimi nakwambia hivi bado niko mzima, namshukuru alhamdulillah. Ile naambia tu watu wajue kwamba kufa ni faradhi. Ndio maana miti inakufa, ndege wanakufa. Anakufa mdogo, kazaliwa leo maskini. Anaondoka. Semeni ndio kula chumvi. Kazi kwenu.
Kwa hiyo tuache kusambaza habari za uongo. Mzee Majuto ni mzima wa afya na Mwenyezi Mungu kama jinsi ambavyo mnamuona hapa, so tusitoke hiyo vitu. Au sio?
Kweli.
Unajijidadi.
Na nini bibi dodo?
Alright, shout out sana kwao Coca-Cola, tuko matiki wala hatushikiki, especially ukiwa na kinywaji chako cha Coca-Cola. Bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo tunaanza na Naj ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Utanielewa.
Yes, we gotta give a shout out kwa Msafiri Traveler kwa bonge moja la video.
Video.
Of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulizipata tetesi kwamba hakuna modo wa kiume kwenye video ya Naj ya Utanielewa kwa sababu Baraka the Prince amemkataza baby mama wake kufanya video na modo wa kiume, akihofiwa labda huyo modo atamshikashika baby wake.
What?
So swali tulilofanya ni kumtupia tu Naj na kumuuliza, vipi mama, ni kweli Baraka the Prince amekuzuia kufanya video na modo wa kiume?
Hanibani kwenye kazi zangu kiukweli, hata hajawahi kuniambia sijui oh sitaki uweke mamodo sijui ni nani, no, hata hatukufikia kwenye mazungumzo hayo, lakini ni hivyo, hata mwambia idea na yeye mwenyewe pia akachangia kwenye idea, akaona kabisa yeah that's nice and it's going to be different, lakini hatujawa na tatizo la sijui, kwa sababu obviously kutakuwa na, kwa mfano nimeimba nyimbo saa ya watu, inanibidi niwe na watu, so umeelewa? So point kubwa sana nilitaka tu utofauti kwenye video.
Wimbo wako unazungumzia nini?
Mapenzi,
Mapenzi yao bila mwanaume vipi hapo kati? Na
kwa sababu message ukiangalia vizuri kiundani vizuri, yani ni mwanamke ambao anampenda mwanaume fulani hivi, lakini bado hajampata, lakini sasa ni kama anamringia. So unajua saa nyingine unaweza kuwa unamtaka mtu fulani lakini yeye hajakukubali, alafu pale unapo move on yeye ndo anaanza Yani mnapishana fulani hivi. So ndio maana hata sio lazima hata huyo mtu mwenyewe kuonekana, kwa sababu kwenye uhisia yenyewe, kwenye nani story yenyewe hayupo. Sio kama bado nimemmiliki au kitu kama hicho. Yani ni nyimbo fulani hivi, yani kwa upande wa msichana. Yani anavyompenda mwanaume afu anaongelea kwamba yani sawa mnaringa nini na nini, lakini pia utanipenda, utanielewa tu. Yani unajua kabisa I know ipo siku utanielewa tu. Hujawahi kupitia kwenye mapenzi fulani mtu anajiringisha nini na nini, lakini unajua tu wewe shauri zako huko mbele utakuja tu kunielewa. So I think that's ndio maana nikaona pia sio lazima sana kumweka hata kiumbe chochote.
Tafsiri sasa ya mashabiki ya kwamba Baraka wivu wake umefanya umepelekea video ikakosekana mwanaume hata mmoja, moda alojaza jaza kidogo hivi. Tafsiri hii unaiwekaje?
Tafsiri, what do you mean by tafsiri by the way?
Watu wana mtazamo huo kwamba wivu umepelekea asionekane mwanaume yoyote humo ndani kwenye hiyo video yako.
Amna, watu tu wangeondoa hizo fikra kwa sababu that's not what it is at all kabisa. Lakini labda tu wao wenyewe, unajua ni ngumu kubadilisha mawazo ya mtu. Kama wao wenyewe wametaka kuona hivyo, labda wao wenyewe wametaka kuiweka hivyo, lakini haiko hivyo kabisa. Yaani kwanza mimi mwenyewe ninachokipendea sana, ninachojivunia sana kwenye ile video, nimeweka wanyama wanyama, kwa sababu niambie video gani, sio video zote ambazo zinaweza tukatumia wanyama vitu kama vile. Yaani ina utofauti fulani hivi kuliko kuweka tu obviously, kwa sababu pale ningeweka mwanaume, story ingekuwa ishaeleweka kabisa, okay mwanaume, yani yale vitu vya kawaida mnabembelezana, yani it's so typical. And I didn't want that. I wanted to be a bit original. So that's the whole idea.
Alright, ule mchezo wa Sprite B-Ball Kings bado unaendelea na bado tunatafuta wale watu ambao wataweza kuingia kwenye finali.
Yes, of course, right now tuko kwenye nusu finali na tayari game 1 katika zile game tatu za nusu finali za Sprite B-Ball Kings zimeshachezwa. Sa Jumamosi hii pale Don Bosco Oyster Bay inachezwa game 2. Umeona bana, katika zile game tatu za nusu finali kwenye Sprite B-Ball Kings 2017. Sasa cha msingi cha kufanya, of course tayari ushajua location, lakini leo imefanyika press conference ambayo imewaleta wale nahodha makapteni wa zile team nne, umeona bana, ambazo of course zipo kwenye nusu finali ya Sprite B-Ball Kings. Of course wamefunguka, at the same time wale ambao wamefungwa tayari wameshazungumza mikakati yao ya ku get back to the game, get back to the competition, na wale pia ambao wameshinda wanazidi kujitamba wakiamini kwamba wataendelea kushinda. So game 2 katika zile game tatu za nusu finali ya Sprite B-Ball Kings ina happen Don Bosco Oyster Bay Jumamosi hii, hutakiwi kukosa.
Kuanzia saa 8 kamili mchana.
Yeah.
Kwa hiyo game inayofuata ni game 2 na game 2 inaweza ikawa decider au tukaenda game 3. Yeah? Au tukaenda game 3. Kwa hiyo Mchenga akishinda series imeisha, anaingia finals. Akishinda Flying Dribblers tunaenda game 3. The same inavyoonekana kwenye Kurasini Heat na TMT. Kurasini akishinda tumemaliza, tunaenda finals. Yeah? Kwa hiyo game ya Jumamosi ambayo inachezwa weekend hii uwanja ule ule ambao ni uwanja wa Don Bosco Oysterbay itakuwa ni game kali sana nategemea, na game zitakavyochezwa ni last time palianza game ya pili ndio wataanza game ya kwanza. Kwa hiyo game ya kwanza itakuwa ni kati ya Flying Dribblers na Mchenga Bibo Star ambayo itafanyika saa 8 kamili, na game ya pili itakuwa ni kati ya Kurasini Heat na TMT ambayo nategemea itaanza saa 10 jioni.
Timu tunamshukuru Mungu kwamba tumetoka kwenye hatua ya mbali kuanzia zilipokuwa timu 52 mpaka sasa hivi tumeingia kwenye Final Four. Mechi ya kwanza haikuwa ya mafanikio sana kwetu. Tulijitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu, lakini score ndio kama hivyo ilivyosikika 110 kwa 70. Kwa hiyo wenzetu walishinda, tunawapongeza kwa hilo. Hatuwezi kukosa wanamichezo au uungwana kwa kushindwa kuwapongeza. Walicheza vizuri zaidi yetu, walikuwa bora zaidi yetu. Tumeelewa mapungufu ambayo yalijitokeza siku ya mechi na tumekuwa tukiyafanyia kazi kwa muda wa siku zote zile tangu mechi ilipoisha. Mechi ilipoisha pale, maandalizi ya mechi ijayo yalianzia pale pale. Kwa hiyo matumaini yetu ni makubwa sana kwamba tutahakikisha kwamba Tunafia uwanjani ili kuforce game 3 kwenye mechi ijayo.
Tulipotea, Kurasini wakaja wakacheza vizuri, wakashinda ile game. Tunawapongeza, wamecheza vizuri, lakini kwa sisi ile game kulose ilituuma sana. Game 2 inayokuja, I don't know what will happen to them, lakini tuje tucheze tuone. Yeah, na kingine tunawashukuru EastAfricaTV tangia siku ya kwanza mpaka sasa hivi tulikofika, tumetoka mbali. Timu ambazo sasa hivi zote zimefika katika hii round ni timu nzuri. Kwa hiyo yoyote anaweza akachukua hii hela na hiyo championship. Yeah.
Timu ambayo tumekutana nayo nusu finali sio timu rahisi, japokuwa tunaona scores ni nyingi, lakini ilikuwa sio timu rahisi kwa sababu na wao wamepambana mpaka mwisho. Maanake nikisema timu ngumu ni timu rahisi ni ile ambayo haijapambana mpaka mwisho, lakini sio timu rahisi kwa sababu wamepambana mpaka mwisho, japokuwa ukiangalia scores ni nyingi, na kwa sababu sisi tumeshaweka goals kwamba kila anayekuja mbele ni 100 kwenda mbele, yani na hiyo ndio basketball, kwa sababu ukifunga 50, 70, 80, basketball haiko hivyo. Basketball tunaangalia hata NBA wapi, scores zao ni 100 kwenda mbele. Kama walivyosema kwamba wao wamejipanga kwa kuforce game 3, it's okay. Kama kuna business tutafanya business, kama hakuna business game 2 end, tunamaliza.
Kwanza kila mtu anafanya mazoezi kwa kujituma. Hiko ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yani tuko organize, naweza nikasema hivyo. Tuko organize sana yani. Na watarajie makubwa sana katika hiyo game. Sio kitoto yani.
Jumamosi hii tarehe 29 mwezi wa 7 ni mashindano ya mpira wa kikapu Sprite B-Ball King. Ni game ya pili kwenye Game of 3 ya nusu fainali. Njoo uone wana wakifanya yao na zile slam dunk kwenye viwanja vya Don Bosco Oyster Bay kuanzia saa 8 mchana na kuendelea. Flying Dribblers dhidi ya Mchenga B-Ball Stars na TMT dhidi ya Kurasini Heat Kitawaka, wote wakipigania kufika kwenye hatua ya fainali, huku zile milioni 15 zikisubiri washindi wake. Sprite B-Ball Kings 2017. Sprite, kiu yako kwanza.
Alright, bado mvutano kati ya Aslay na Beka Flavour unaendelea ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV.
Of course, Beka Flavour huyu hapa, Aslay huyu hapa. Of course, baada ya Beka Flavour kusema kwamba hawezi kumwangalia Aslay kama mfano, hawezi kumwangalia kama role model, Aslay amefunga mikono hivi na kukubaliana na hiyo kauli, lakini pia ametoa kauli yake juu ya alichokisema Beka Flavour kwamba eti hakutoa ngoma kwa sababu alikuwa anampisha au alikuwa anapisha njia ya ngoma mpya ya Aslay itoke, labda ifanye vizuri kwenye radio na TV.
Uh-oh.
Naizungumzia ngoma yake ya Baby. Umeona bana, Aslay alikuwa na kauli hii kwa Beka Flavour.
Sidhani kama amenihofia kwa sababu mimi naamini Beka ana kazi nzuri, anafanya kazi nzuri na kazi zake zinapendwa na watu. Wewe umeona mfano mdogo Libebe imepita, Mwenyezi Mungu kajalia. Kwa hiyo mimi naamini kazi yake nzuri. Na hata angeamua kutoa ngoma na mimi pia zingekutana tu huko mjini, labda kila mtu angependa ngoma yake au kila shabiki angependa ngoma kwa wakati wake. Kwa hiyo naamini Beka ana uwezo wa kufanya chochote muda wote. Yeah.
Kukusubiri wewe uende kwanza na baby yeye atulie, wewe unadhani ni sahihi?
Kwa upande wake labda ni sahihi, lakini mimi yule ndugu yangu kwanza sitaki kusema eti ndugu yangu ana hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo alichofanya ni sahihi upande wake. Lakini mimi pia nilikuwa napenda ndugu yangu afanye kazi muda wote anaotaka kufanya kazi, inabidi afanye kazi. Yeah. Kwa sababu naamini yeye lazima afanye kazi nzuri. Yeah, kitu kama hiyo.
Na kauli yake ya kusema kwamba wewe ni mdogo, pengine akuangalii kama mfano, hiyo unaichukuliaje?
Mimi mdogo kweli. Mimi mdogo kweli. Hivyo tu.
Wewe ni unataka kumwambia nini sasa bwana Beka kwamba wewe ni mdogo kweli na asikuangalie kabisa, apite njia zake, sio?
Mdogo kweli. Hamna Beka mimi yani kwanza ni mdogo mimi na Beka tukisimama tu unajua Beka ni mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo Beka mimi ni mdogo wake cha kwanza. Alafu cha pili mimi sina ukubwa huo kwenye fani. Kwa hiyo naamini kweli Beka ana haki ya kusema vile kwa sababu ameona kitu ndani yangu na ameona kitu ndani ya wasanii wengine. Kwa hiyo siwezi kusema mengine.
Kauli hiyo labda pengine watu wametafsiri tofauti.
Sidhani kwa sababu mimi sijapata comment yoyote hadi sasa hivi kusema watu kwa nini Beka afanya hivi? Hamna kitu chochote. Yeah.
Ongea na mashabiki zako sasa hivi hapa.
Kikubwa mashabiki zangu, ngoma yangu mpya inaitwa Baby, naomba muendelee kunisupport na vitu vingine vikubwa vinakuja. Ni hayo, tunawapenda sana.
Yes, yo, it's time for your favorite segment on TV right now. Talk about what?
Cha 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 cha.
Talk about Cheche right now. Ommy Dimpoz, ngoma ya Cheche ikifeli, segment yetu umeichukua umeimbia nyimbo. Usipotoa hiyo video kali, Ommy Dimpoz tuna wewe. Eni leo kwenye Cheche leo tuko na topic maarufu dunia nzima, sio tu Bongo.
Ah, dunia nzima.
Okay, hii topic inahusu wale watu maarufu, watu ni majina yao makubwa tu. Umeona bana, kwenye nchi ambazo wao ni maarufu, wanatukana kwenye mitandao ya kijamii, wanatoa kauli chafu, kauli za matusi, maneno machafu kwenye mitandao ya kijamii. Anamjibu shabiki kwa matusi, anamjibu msanii wake kwa matusi.
Jamani, hii mwende moja kwa moja Baraka the Prince.
Baraka the Prince tumeshaona akifanya hivyo. Linex anajibu watu vibaya online. Wolper kwa mbali.
Lulu Diva.
Aunty Ezekiel naye pia mkimpanikisha anajibu watu online na majibu yake sometimes.
Yeah, hivi Shamsa vipi?
Mimi naona sio sahihi wasanii kugombana, kwa sababu hata kama mnagombana mna mambo yenu, hamwezi sasa mkaanza kupublish kwenye mitandao.
Natakiwa mtu kama labda kama wewe msanii na msanii mwenzako amekukosea, natakiwa unamfuata wewe mwenyewe direct, unamweleza hiki na hiki, lakini kama kuanza kuweka katika Instagram ina maana kwamba unaanza unataka kuambia watu wote wafahamu kwamba nyie wewe umetofautiana na msanii fulani.
Ukienda Instagram sasa hivi watu wengi wanaitumia, kuna watoto, kuna kila mtu anaitumia kwa kutokana na maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo kama msanii unaenda unatoa mambo yako mle unatukana, wakati ni watu wengi wanaenda kuitumia ile, inaleta picha mbaya kwa sababu hata inakushusha kikazi.
Wasanii ni kioo cha jamii na watu wote wanawatazama wao wanachokifanya ili kwa ajili ya kupata kitu fulani. Aidha wanakuwa na personal issue zao ambazo wao zinawafanya wao wanagombana. Si vyema kuzianika hadharani kila mtu azijue.
Kama msanii unakuwa unamfundisha nini shabiki yako ambaye anakushabikia? Kwa hiyo kama mimi naweza nikasema sio sahihi kwa wasanii kutukanana au kupublish mambo yao katika mitandao.
Mimi ninachowashauri ni kwamba wasanii wasitumie mitandao ya kijamii kama ndio sehemu ya kuweka kutukana, kutumia lugha yoyote ambayo si sahihi.
Bana, asante sana kwa ambao umetazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao umetupa. Enjoy, endelea kuenjoy ule msimuko wa Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Unajua uchapiaji ni sehemu ya maisha eh? So don't worry. Eh bana, pia asante sana kwa wewe ambao umetuma picha zako za Halo 5 pamoja na video. Bwana, nasisitiza tena, hakikisha ukituma video yako umefanya Halo 5 ukiwa na koki yako pembeni. Sammy, you have anything to say?
Anything to say? Hey, ai ulijui unajidai Mnyamwezi Kiingereza hujui.
Sam. Hey, what's up, what's up? Niaje, niaje, unajisikiaje? Unajisikia utamu eh? Bwana, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anapenda kumsalimu dada yake Tekla Makala kutoka Kihondo, Moro Town baby, na wote wanaomfahamu. Ujumbe anawatakia maisha mema na yenye mafanikio. Hello. Huyu mwingine anaitwa Raymond Frank Shonza, anawapa hai wazazi wake na dada yake Lisa. Huyu mwingine pia anasema anaitwa Majuma, anatokea Magomeni, anapenda kutoa salamu kwa wazazi wake na rafiki yake Asha Kiduko, bila kumsahau Mwiri Juma waliopo Singida. Kamalizia kwa kusema anawapenda sana, mimi pia nawapenda sana. Asante sana kwa kunipa time yako na kunitumia picha zako pamoja na video za Halo 5. Hakikisha tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Mimi naitwa Suzy aka Suri. Bye bye.
ENEWZ.